Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV ambayo kunasikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tarehe 15 mwezi wa 6 2025, majira ni ya saa 9 sasa Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika ya Mashariki. Tarehe ya leo wengi walikuwa wanaisubiria kwa hamu kubwa. Watu walikuwa wanasubiria tarehe ya leo ya kuweza kusainiwa mikataba kati ya DRC pamoja na Rwanda kwa hamu kubwa sana. Na leo pia watu walikuwa wanasubiria kuona matrupe ya RDF wanaanza kuondoka hii tarehe ya leo. Je, unajua nini ambacho kilizuia leo RDF wasiondoke? Mambo ni magumu sana. Mambo ni magumu, lakini pia yako yanatupa njia. Na tuko tunaona sababu ya mambo kuwa hivi. Ni jambo la heri sana. Ni jambo la heri sana. Tutakuja kuongelea. Joseph Kabila amewatuma watu kina Kikaya bin Karubi kwenda kurompre dili ya US na DRC Washington DC. Wanatumia mamiliari ya franga yenye aliiba kwenda kukorompe wazungu mu administration ya Trump. Ni hatari kweli. Unasikia alisema nini Kikaya bin Karubi? Alisema hivi, utasikiliza hapa hapa kupitia Baraka1 TV. Namsalimu ndugu yangu King Sele, the only one king from USA, Ejide Kizenga Tembele. Namuona pia Mashaka Ayamba, namuona pia Kizabe Ayeba vile vile, Hassan Ramadhan, Asimwe Baguma Samuel, Kiskandeke, Dieudonné Butoto, na pia Biondo Kilamba Mawe, na pia namuona mzee wa Statement. Ndugu zangu, operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na niseme yani nilikuwa namaanisha kuhusiana na general ambaye amefariki Mzalendo Rukumeta. Rukumeta nafikiri kwa jinsi tumesikia mchana, alikuwa ni general ambaye amepigana sana na Twirwaneho Red Tabara na M23, na alifariki wakati yuko vitani. Alipigwa masase, bahati mbaya akapelekwa hospitali karibia wiki mbili tulikuwa tuko naye hapa, lakini ndio hivyo tena hatunaye. Sasa nilikuwa nataka tuweze kuchangia especially kwa ajili ya General Rukumeta. Sawa? Tumchangie sisi ambao tuko naifuatilia Baraka1 TV. Tuchangie ili tuweze kwenda kumtembelea General Rukumeta. Hii ni special kwa ajili ya General Rukumeta. Tunatumia namba zetu mbili. Hizi namba ambazo tunatumia namba yetu hii hapa ya hii ambayo tuko nayo ya Baraka1 TV. Hii hapo unatumia hiyo namba na unaniambia kwamba hii ni kwa ajili ya General Rukumeta. Tuweze kupeleka envelope kwenye mazishi ambayo yatafanyika siku ya tatu ya tarehe 18 za mwezi huu wa 6. Itakuwa ni siku ya tatu nafikiri ya. Kwa hiyo tuchangie hivyo kwa ajili ya kuweza kumtembelea General ambaye ametuaga. Nafikiri hapo hivyo nakuwa naeleweka vizuri sana. So tuzungumze kuhusiana na leo. Sababu ambayo imefanya leo kusifanyike mazungumzo ya kusaini mkataba kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Rwanda ni kwa sababu za kimikakati zaidi sana. Kwanza, serikali ya Marekani iliitaka Rwanda ifike tarehe 15 wawe tayari washaondoa RDF wao Kongo, lakini Rwanda haikuweza kuheshimu hicho kitendo. Rwanda inasema kwamba yenyewe iko inafanya self defense, iko inalinda mazingira yake juu ya kutokuvamiwa na ba FDLR. Sasa swali ni kwamba hii miaka yote ndugu yenu Hippolyte Kanambe alikuwa pale, jua nini amkuweza bamaliza ba FDLR? Rwanda ishaingia mara ngapi Mkongo kufanya maoperation amani leo, operation sijui nini juu ya kutafuta ba FDLR? Miaka ngapi mshaingia Mkongo? Eske mshawamaliza? Hakuna. Leo hii ndio mnaona kwamba kuko nafasi ya nyinyi kumaliza na Banyarwanda ba FDLR Mkongo bongo. Ya pili, haya mnasema ki Mungu anakia tafuta, Mungu anakia kuproteger Batusi wenye biko wanauliwa Mkongo, Batusi wenye biko wanafanyiwa nini Mkongo, biko na baguliwa. Aya, angalia leo. Leo Goma mmefungua kituo nini? Kampuni ya ulinzi New Vision. Nishawahi kuizungumza hii. Mnapeleka vijana kwenye mafunzo ya New Vision. Hebu angalia, 90% ya vijana ambao wako pale ni Wanyarwanda. Na wale ndo wanatumikishwa ili kesho waje wabaki kwamba ni kampuni ambayo inasajiliwa, ni kampuni ya security yenye iko bien armée. Kampuni ya ulinzi iko na bunduki, inatumia bunduki za chuma za moto. Unajiuliza itakuwa inalinda raia wa kawaida, itakuwa inalinda nani? Hii ndio itatumika juu ya kuwa na watrack vijana ambao wako wanapingana na M23 Kongo pamoja na RDF. Unaelewa? Asilimia kubwa ya hao vijana ni wenye Rwanda. Wako wanaongea ni lugha mle ndani ni ya Kinyarwanda. Unaona? Sasa kila siku mnaliaga ubaguzi, tunaubagua, tunaubagua. Mbona mko mkiongea lugha yenye sisi hatuongeagi? Aya, tuangalie kati ya sisi na nyinyi, wanani ni wengi? Sisi Waswahili ndo wengi kuliko nyinyi. Aya, kwa mbona mnatuimpose Kinyarwanda? Kisha mnasema mko naenda kutaka kutoa diktatiri ya Felix. Wakati nyinyi ndio mko mnatulazimisha. Unajua kumlazimisha mtu kitu ni kumfanyia diktatiri bule. Mtu aongee kile ambacho wewe unataka aongee. Unamlazimisha aongee lugha ambayo hajui. So ni hivyo. Sasa inaenda Rwanda iko natoa hizi sababu. Sasa imepewa nafasi ya mwisho mwezi wa 7. Hii nafasi ya mwisho ambayo imetolewa mwezi wa 7, serikali ya Marekani imesema kwamba hatutataka kutumia mkono wa chuma, tutakwenda na nyinyi hivyo hivyo. Mnataka nini? Oh, jinsi kwanza Bintou Keita ameingia Goma kwenda kuongea na M23, inabidi tungoje raporo finale ya Bintou Keita yenye ataleta. Sasa raporo inakuja, ndio tunaangalia sasa jinsi tutafanya. Kwa hiyo sasa hivi tunasubiria raporo ya Bintou Keita. Ameenda amewambia mnatakiwa mtoke. Sasa wao kule wamesema tunatokaje hivi hivi haraka haraka tu saizi ghafla tutoke. Tutatoka twende wapi? Kwa hiyo inabidi tujiandae kwanza, tujiandae, tuzungumze kwanza, tujue tunatoka tunaenda wapi. Sasa tutoke tu hivi hivi tu ghafla hivi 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 inakuwaje? Sasa si mnarudia kwenu kwenye mlitoka, si mtoka Rwanda? Okay, sawa. Wale ni wenye Rwanda. Aya, sisi nani wa Kongole tutaenda wapi? Corneille Nangaa. Sasa kabla ya nyinyi kuingia pale mlikuwa wapi? Sasa no, ile ni feri nyingine. Sasa hivi kwanza ifo tukue na assurance tunatoka hapa tunaenda fasi fulani. Kwa hiyo raporo ya Bintou Keita ikitoka ikienda kuna Nations Unies kule sasa ndo watachukua ma disposition kusema okay sawa. Kwa hiyo RDF zinatoka, nyinyi ambao mko pale mnaenda sehemu fulani. Na ndio hii kitu ambacho kiko kinaendelea sasa hivi. Kama hizo kora zikufanyika ni juu ya vile tu. Eske tunaelewana pale? Ngoja nikueleweshe. Akoro hazikufanyika kwa sababu moja. Rwanda iko inalalamika kusema kwamba inafanya vile kwa ajili ya ulinzi binafsi. Inasema kwamba iko ina watrack ADF NALU nani FDLR ambao wanakonsidere kama ba génocidaire wapi Rwanda. DD ba M23 ba origine ya Congo, ba Congolais benye benyewe banasema tutatoka na sie twende wapi? C'est vrai RDF watarudia Rwanda. Aya, sasa sie tutaenda wapi? So inabidi kwa tupate kwa tutaenda ndo tujue gisi tutajiretire. 3 tunangoya raporo ya Bintou Keita jinsi iko Goma, ameongea na watu pale, amezungumza na M23, awasikilize matakwa yao haya yakamatwe yapelekwe kwenye baraza la Umoja wa Mataifa na serikali ya Kongo, ndo wakae sasa wasema okay sawa, kwa hiyo tunafanya hivi hivi na hivi na tunasaini. Kwa hiyo tupeane muda kidogo, mtupe ka muda kidogo, lakini kwa huu muda wote no fighting, ni ceasefire, hatutakwenda wala nyie hamtakwenda. Lakini jana tumewakunguta kule, wajaribu kwenda kuchoma kambi zetu, tukawapa kipigo cha mbwa mwizi. Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivi ndio vinasubiriwa vifanyike ili Rwanda iweze kuondoka. Sasa katika hii swala Joseph Kabila amewatuma watu kwenda Washington wakina Kikaya bin Karubi ili kwenda kushawishi viongozi wa Trump waweze kuconvince hii deal ya Congo na RDC iweze kuisha. Kwa sababu gani? Unajua ni kitu cha uongo tu.
Wanaweza waka create mauongo uongo pale, wakashawishi serikali ya Trump kama no, unaona Kongo, serikali ya Kongo haiko serious hivi na hivi, mambo kama yale ya karibu. Na ukizingatia kwamba Elon Musk alikuwa iko na beef na Trump, na ile kampuni ya Elon Musk inahusika pia katika makampuni ambayo yatainvest Kongo. Kwa hiyo kuna uwezekano wakiwadanganya kule, serikali inaweza ikagaili kwamba bo, kama ndivyo basi hatutaenda, kwa njia ambayo nini ya kutaka kukomoa nini, kuikomoa serikali, kwa sababu Elon Musk alikuwa na kabifu. Na ndio maana hapa juzi pia Elon Musk baada ya kugundua hivyo akabidi amuombe Trump msamaha, ambaye bwana, yote ambayo nimezungumza kwako ni naomba unisamehe kabisa na yaishe. Kwa hiyo bifu la Trump na Musk yakawa limekwisha. Sasa watu ambao Kabila aliwatuma Kikaya bin Karubi walikuwa na haya ya kuzungumza. Hebu sikiliza upuuzi ambao Kabila iko nafanya, mshenzi kweli kweli.
Alors, Kikaya Bin Karubi, bonjour.
Bonjour.
Je vous trouve ici à Washington, D.C. Qu'est-ce que vous venez faire dans la capitale américaine?
Je suis ici pour pouvoir parler avec les décideurs américains dans les différentes institutions, que ce soit au Congrès ou au département d'État ou même au Conseil national de sécurité et pourquoi pas les différentes structures qui s'intéressent au Congo et leur parler de la situation actuelle au Congo, qui est une situation catastrophique.
Vous venez directement de Goma, ville sous occupation AFC M23, donc de la rébellion, où vous accompagnez l'ancien président de la République, Joseph Kabila.
Oui.
Quelle est la situation d'abord sur place?
La situation est calme, mais difficile. Difficile surtout parce que le gouvernement central de M. Tshisekedi a décidé de sacrifier et de punir et d'asphyxier les plus de 10 millions d'habitants des deux provinces, le Nord et le Sud Kivu, en les coupant du système financier national et pourquoi pas mondial. Alors, l'argent circule difficilement, ce qui fait que la vie est difficile. Mais n'empêche, les gens sont là, ils vivent clopin, clopin, avec ce qu'ils peuvent faire.
Mais c'est quoi le message principal que vous voulez transmettre aux Américains pour le compte du président Kabila?
Oui, le message principal, c'est celui qui est contenu dans son discours qu'il a fait il y a de cela un mois. Le président Kabila, c'est un homme de paix. Il est dans la partie orientale du pays pour vivre avec ceux qui souffrent le plus de la crise que traverse notre pays et recueillir leurs avis sur le plan de sortie de crise qu'il a annoncé d'ailleurs au monde. C'est qui est un plan de paix. Et cela, nous voulons le communiquer aux autorités de ce pays qu'est les États-Unis d'Amérique.
Et dans son discours, il a presque tout dit, mais sauf le rôle qu'il compte réellement jouer dans la résolution de la crise actuelle.
Le rôle qu'il compte jouer, c'est celui qui joue maintenant. Il est là, il parle. Il n'y a personne qui a consulté les mamans, les hommes d'affaires, les jeunes, les scientifiques, les communautés du Nord et du Sud Kivu pour savoir ce qu'ils pensent. Nous voyons des initiatives de dialogue un peu partout, que ce soit Luanda, Nairobi, Lomé, Doha, Washington. Tout le monde est là, sauf les concernés, les premiers concernés. Et les premiers concernés, dans ce cas, ce sont les populations meurtries des deux Kivu. Raison pour laquelle le président Kabila est allé parler avec eux pour recueillir leurs avis et les porter à la face du monde.
Et pour Kinshasa, Kabila joue bien le rôle de chef de file de la rébellion AFC M23.
Mauvaise lecture, bien sûr. Le président Kabila est un ancien chef d'État. Je le vois mal. Et d'ailleurs, je sais que le président Kabila ne peut pas jouer un rôle comme chef de file d'une rébellion quelconque. Mais il est là, il parle avec tout le monde Il parle avec même ceux qui gèrent la cité aujourd'hui, que sont l'AFC de Corneille Nangaa et le M23. Il a des échanges avec eux dans le but de voir si on peut trouver des passerelles qui vont ramener à une solution pacifique.
Mais comment expliquer le fait qu'il se fasse aujourd'hui sécuriser par ces dirigeants de la rébellion qu'il a, lui, Kabila, défait donc, entre 2012 et 2013, et en quittant le pouvoir en 2019, il a même laissé certains responsables de cette rébellion en prison.
Vous savez, cela fait quelques années que le président Tshisekedi a décidé de retirer au président Kabila sa garde. Il lui a envoyé quelques policiers qui étaient, n'est-ce pas, à l'aube de leur retraite. C'était des policiers fatigués pour garder l'ancien chef d'État. Et c'est à ce moment-là que le président a décidé, l'ancien président a décidé de se prendre en charge. Il a formé, il a recruté une garde personnelle qui le sécurise. Il ne pouvait pas faire autrement. Et jusqu'aujourd'hui, il est gardé et sécurisé par sa propre garde.
Sa propre armée, on va dire.
Sa propre garde. Sa propre garde. Vous savez, vous pouvez être sécurisé par un garde-corps qui n'a aucune arme. Il n'a que ses bras. Hein?
Mais seulement on est dans une zone rebelle.
On est dans une zone rebelle. Il n'est pas en contradiction avec ce que les rebelles font. Je dirais même que les objectifs de la rébellion sont les mêmes que ceux du président Kabila. Le président Kabila a dit, sans le cacher, dans son discours, que au point numéro 1, d'ailleurs, de son plan de sortie de crise, qu'il fallait mettre fin à la dictature et à la tyrannie.
Mais comment expliquer que celui qui a défait cette rébellion en 2013, 2012-2013, puisse aujourd'hui avoir le même objectif que cette même rébellion?
Le nom peut être le même, hein, M23, pour ce cas précis. Mais les objectifs sont différents, nous l'avons dit. Les objectifs qu'avait le M23 en 2012-2013 ne sont pas les mêmes qu'aujourd'hui. Aujourd'hui, le M23 a été à Kinshasa, invité par le président Tshisekedi. Ils se sont entendus sur un certain nombre de choses. Cet engagement n'a pas été accepté par l'homme qui dirige le Congo aujourd'hui. Et ils ont pris les armes pour se défaire de la dictature et de la tyrannie. Et voilà, je pense que si vous faisiez un sondage aujourd'hui, je crois que 99% des Congolais vous diront qu'il faut se défaire de la
En 2000.
Naam, haya ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii. Mengine tukutane saa 12 ambako tutapata nafasi ya kusikia mitazamo mbalimbali ya wananchi. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town DJP, na hii ni Baraka1 TV.